Wa chama cha ANC, Musalia Mudavadi, anahoji dhamira ya kuanzishwa ushuru wa VAT dhidi ya huduma za mtandao na petroli kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Mudavadi, ambaye alikuwa katika kaunti ya Nakuru, anasema ushuru huo ni mzigo mkubwa kwa Wakenya ambao tayari wanajitahidi kujikimu kufuatia janga la COVID-19.
Akiwa huko Nakuru baada ya kukutana na gavana Lee Kinyanjui, kiongozi huyo wa chama cha ANC aliwahimiza Wakenya kumuunga mkono kwenye azma yake ya kuwania urais, akiahidi kurekebisha mfumo wa utozaji ushuru humo nchini. Mudavadi akikosoa kuanzishwa ushuru wa asilimia 16 wa VAT kwa gesi ya kupikia.
Watu wanafinywa na kodi ya ajabu. Yule mama ambaye anatupikia chakula kwa boma, sasa mtungi wake wa gesi umeongezwa shilingi 350. Na wewe unaambia huyu mama asiende kukata muti kwa sababu anaharibu mazingira, lakini kwa jikoni yake umemfata paka kwa jikoni na ushuru.
Aidha, Mudavadi aliahidi kutumia muda wake mamlakani akipewa fursa kukabiliana vilivyo na ufisadi ambao kulingana naye ndio unasababisha Wakenya kutozwa ushuru wa juu. Caroline Kamau nikiripotia Dira ya Magwiji.